Karibu sana kwenye Mashua ya Habari hapa kwenye Mashua TV Kenya. Leo tunashika usukani kwenye mahojiano ambayo yamezua gumzo barani Afrika, mahojiano ya Rais William Ruto na kituo cha kimataifa cha Al Jazeera. Rais akizungumza masuala mazito kutoka maandamano ya Kenya mpaka mgogoro wa Sudan na hata hali ya demokrasia katika nchi jirani ya Tanzania. Ni mahojiano ambayo yameibua hisia tofauti, wengine wakimpongeza kwa uthubutu, wengine wakisema amejichimbia kaburi kisiasa. Lakini sisi kwenye Mashua hatutazunguka, tutachambua kwa undani, mstari kwa mstari, kauli kwa kauli. Karibu kwenye safari ya kweli bila upendeleo. Hii ndiyo Mashua ya Habari. Kama hujapata kusubscribe, kindly do, na kumbuka pia kulike, kucomment na pia kushare content yetu. Usikose kufinya notification bell ili upate habari hizi pindi tu tunapoziposti. Wakati wa mahojiano haya katika runinga ya Al Jazeera, Ruto alikumbushwa kuhusu kauli yake ya zamani, ile maarufu aliyosema kuwa polisi wapaswa kuwapiga risasi miguuni waandamanaji wanaovuruga amani. Wengine walidhani angejitetea kwa maneno ya kisiasa, lakini la hasha. Ruto alisimama imara akasema, na nanukuu, "Sina majuto yoyote, sheria inaruhusu polisi kutumia nguvu endapo maisha ya watu yako hatarini." Mwisho wa nukuu. Kauli hiyo imezua mjadala mzito. Mashirika ya haki za kibinadamu yamepinga vikali, wakisema maneno kama hayo yanawapa polisi nguvu za kutumia risasi kiholela. Lakini kwa upande wake Ruto anaona amani ya nchi haiwezi kuchezewa. Anasema wapo wanasiasa wanaotumia maandamano kama kivuli cha vurugu na polisi hawawezi kukaa kimya wakiona mali za wananchi zikiteketea. Kibinafsi, Ruto alijionyesha kama rais wa nidhamu anayehimiza sheria ifuate mkondo wake. Lakini swali kuu kwa Wakenya linabaki: je, kauli kama hizi zinaimarisha uongozi au zinachochea woga miongoni mwa wananchi? Na je, polisi wanaweza kweli kutumia nguvu kwa risasi bila kuvuka mipaka? Kwa mara nyingine, Ruto anacheza kwenye mstari mwembamba kati ya usalama na uhuru, na hapo ndipo mjadala unazidi kuchacha. Rais pia aliulizwa kuhusu mgogoro wa Sudan ambapo majeshi mawili, Sudan Armed Forces SAF na Rapid Support Forces RSF, yameendelea kupigana na maelfu wamepoteza maisha. Kwa mara ya kwanza hadharani, Ruto alisema wazi na nanukuu, "Hakuna kati yao ana suluhisho. Wote wanaamini nguvu za kijeshi ndizo jibu, lakini hakuna anayefikiria wananchi wanaoteseka." Mwisho wa nukuu. Kauli hiyo imeonekana kama msimamo wa kijasiri. Ruto anajionyesha kama sauti ya mantiki katika bara linalogubikwa na mapinduzi, lakini wakati huo huo baadhi ya ripoti zimekuwa zikidai kuwa Kenya inahusishwa na mauzo ya silaha kisiri kwa baadhi ya pande hizo. Rais Ruto alikanusha vikali akisema Kenya ni mjumbe wa amani, si mchezaji wa kivita. Hapa Mashua tunasema hii ni nafasi kwa Kenya kujitambulisha upya kwenye ramani ya kidiplomasia ya Afrika kama taifa linalosimamia mazungumzo, si vita. Lakini pia ni changamoto, kwa sababu ukizungumza dhidi ya wanajeshi wenye nguvu unajitengenezea maadui. Je, Kenya iko tayari kubeba mzigo huo wa kisiasa na kiusalama? Hapo ndipo tunapozidi kufuatilia. Kisha akagusia Tanzania. Mtangazaji wa Al Jazeera alimkaba kooni kidiplomasia akimuuliza, Rais, unadhani uchaguzi wa Tanzania ulikuwa wa haki hasa pale mgombea mmoja aliposhinda kwa asilimia 96? Ruto alicheka kisha akasema, nikinukuu, "Kila nchi ina namna yake ya kufanya mambo yake, lakini katika demokrasia ya ushindani huwezi kupata 96%. Mwisho wa nukuu. Kauli hiyo ndogo imevuma kote Afrika. Wengine wanasema ni utani wenye sumu, maneno yaliyofichwa lakini yenye ujumbe mzito kwa viongozi wanaopenda ushindi wa lazima. Kwa macho ya kidiplomasia, Ruto amejaribu kutembea kwenye mstari wa heshima kwa majirani, lakini bado akabaki mkweli. Hii ni tabia mpya inayojitokeza kwake, kiongozi anayependa kusema ukweli hata kama utamuumiza kidiplomasia. Lakini je, hilo linaweza kuharibu uhusiano na marais wengine wa eneo hili? Wataalamu wa kisiasa za kikanda wanasema Afrika Mashariki sasa iko kwenye kipindi cha kujaribu ujasiri wa Kenya kama taifa lenye sauti. Ukichunguza mahojiano haya kwa undani, unaona Ruto akijenga picha ya rais wa vitendo, si wa maneno. Anaonekana kama mtu anayetaka kumaliza upinzani na maandamano, kurejesha nidhamu kwa polisi na kujitokeza kama msemaji wa amani katika bara lenye machafuko. Katika upande wa pili wa sarafu kuna maswali mengi. Je, demokrasia inaweza kustawi bila maandamano? Je, polisi wakipewa nguvu nyingi, wananchi hawatapoteza sauti yao? Na je, Kenya inaweza kweli kubaki huru kidiplomasia wakati viongozi wengi wa Afrika wanaona Ruto kama msimamo mkali? Kwa watazamaji wetu, hii ni changamoto ya kufikiri upya kuhusu siasa za Afrika. Labda Ruto anajaribu kutengeneza brand mpya ya uongozi wa Kiafrika, kiongozi mwenye uthubutu anayesema ukweli kwa lugha isiyopendeza lakini yenye kusisimua mjadala. Na hapo ndipo tunapofunga safari yetu ya leo ndani ya Mashua ya Habari. Rais Ruto kwenye Al Jazeera, mahojiano yaliyomfunua zaidi kuliko hotuba zake zote za kitaifa. Wengine watamuona kama shujaa wa ukweli, wengine watasema amevunja mipaka ya kidiplomasia, lakini bila shaka ameweka jina lake kwenye majukwaa ya ulimwengu. Sasa swali ni moja tu kwa Wakenya. Je, tunataka kiongozi anayeongea kama mwanadiplomasia au anayeongea kama mkweli wa barabarani? Karibu uache maoni yako hapa chini, usisahau kusubscribe, kushare na kubonyeza kengele ya arifa ama notification bell. Mimi ni Isa Mashua na hii ni Mashua ya Habari. Tunavuka mawimbi kwa ukweli, si porojo.